Ni kweli hakuna, ila taarifa ndo jambo muhimu.
Kwa nini hawakusema kabla?
Yes.
Jamani, tunatarajia kuwakata hivi hivi, kufidia hiki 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 hiki.
Kwa sababu ya hiki na hiki na hiki.
Yeah.
Hicho ndo kilikosekana.
Kwanza wameadvance sana kwenye swala la kukatika kwa umeme. Miaka ya zamani umeme unakatika huna taarifa, lakini siku hizi umeme ukatika, watu huwa wanaambiwa ujue kwamba maeneo haya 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 yatakosa umeme kuanzia muda huu hadi muda huu.
Kuna shida hii na hii na hii.
Hili la kutukata, jamani, kukata na hela kusiwe ghafla. Basi kuna taarifa.
Yeah,
Unajua kazi ya TANESCO sio kukusanya kodi. Kazi ya TANESCO ilikuwa ni kutupa huduma tu ya nishati. Anayekusanya kodi ni TRA. Kuna muda TANESCO wanajiingiza kwenye lawama ambazo kimsingi hazipaswi kuwa za kwao. Unanielewa? Yaani anayepaswa kukusanya kodi ni TRA.
Yeah.
Wao wanauza nishati kwa wananchi. Kwa hiyo labda wangejikita kwenye kazi yao ya msingi, yani kazi mama. Unajua huu ni ufafanuzi wa kukusanya kodi. Ya kodi ilipandishwa lini? Okay, why haikukusanywa kwa wakati? Kwa nini je kukusanywa this time? Watu ambao wamebeba dhamana ya kuliaddress hili jambo kwa wananchi wanapaswa kuwa TRA. Lakini kitu cha pili, TANESCO kuna muda wanajichafua wenyewe. Kwa mfano, kuna watu tunaishi kwenye nyumba za kupanga. Hii ni kodi ya pango. Mwenye nyumba hayupo. Mimi ni mpangaji kwenye ile nyumba. Mimi niko pale, miundombinu yote ni ya baba au mama mwenye nyumba.
Yeah.
Mimi nahitaji kulipia umeme nipate huduma. Ikifika sehemu siwezi nikapewa huduma ya nishati kwa sababu ya kulipa kodi ya pango. Maana yake kuna namna unapata lawama na kupigiwa kelele kwa hawa watu ambao sio owners wa hizo nyumba, ni watu tu ambao wamepanga, ambako ungetengenezwa utaratibu maalum na TRA, anayemiliki nyumba ndio aende akalipe kodi ya jengo.
Ndo ailipe.
Hizi ni lawama za bure ambazo TANESCO wanazichukua kwa wananchi, kwa sababu hupati huduma ya nishati mpaka uwe umelipa kodi ya pango. Sijui unanielewa ninachokisema.
Yeah.
Yeah.
Ambayo inapita kwa mpangaji.
Mijini huku watu wengi tunaishi kwa kupanga. Mwenye nyumba hayupo. Ukisema unamsubiri mwenye nyumba ndio aje alipe hii kodi, asipolipa on time wewe hupati huduma. Kwa nini usiseparate hivi vitu? Wananchi huku kwenye TANESCO tununue nishati. TRA wanamjua mmiliki wa hilo jengo, wadili naye alipe hiyo kodi yake. Kwa hiyo kuna namna wananchi unachukia TANESCO kwa sababu ya kodi, yani sio umeme. Yani unachukia TANESCO kwa sababu ya kodi. Yako baadhi ya maeneo, kwa mfano pale kwetu ambako baadaye mimi nimeishi, kuna muda karibu nyumba ni apartment, kuna unit kama 6 hivi zimekuwa allocated kwenye mita moja. Maana yake huwezi kununua umeme kila mwezi, lazima uwe umelipia hiyo kodi ya jengo ndio ununue umeme. Ukiweka 30,000, ukiweka 40,000, 30,000 inakuwa collected kama deni,
Yeah.
Okay.
unabaki na 10,000.
Yeah.
Wewe sio mwenye nyumba.
Wala hailikuhusu kabisa.
Yaani mimi mpangaji nalipaje kodi ya pango ya mwenye nyumba ambaye hayupo? Na makusudi ni kwamba imewekwa kwenye luku, mahali ambako nitanunua umeme.
Umeme. Kanunua tu umeme.
Kumbuka mama mwenye nyumba, baba mwenye nyumba haishi pale, halipi umeme, mimi ndo naishi. Kwa hiyo kuna hasira nyingine ambazo TANESCO inazitengeneza kwa wananchi, mimi naamini kabisa wangeweza kuziepuka.
Nafikiri lilizuaga sana mjadala, Mheshimiwa Mwigulu akalitoleaga ufafanuzi ya, lakini bado sidhani kama lilifikia mwafaka, iliendelea kubaki hivyo hivyo.
Lilizua sana mjadala. Yeah.
Kwa sababu mara nyingi mtu analipa kodi ya mwaka miezi 6 akashamalizana na mwenye nyumba, ambao huo mzigo wa kodi ya jengo sio ya kwako, ni ya mwenye nyumba.
Kuna wakati lilizua sana mjadala. Yeah.
Yaani mbona maji tunalipa kwa mamlaka za maji.
Yeah.
Umeme ulipaswa tununue au tulipe kwa mamlaka za nishati.
Yeah.
Kodi tulipe kwa watu wenye dhamana ya kukusanya kodi, ambayo TANESCO wakilipa hii kodi, wakimtaka mwenye nyumba alipe kodi ya pango, mwenye nyumba atalipa.
Yeah.
Kwa hiyo atadili na mwenye nyumba time ambayo mtu aliyepanga anapata huduma.
What if kama unanunua umeme wa shilingi 5,000 alafu unadaiwa 7,500? Hauwezi kununua, unajua?
Unawekewa negative.
Unakataa. Alafu wakati huo hujui wala huna taarifa yoyote.
Unawekewa negative
Umeweka buku tano yako kumbe unadaiwa 7,500. Au unaweka 10,000 inakatwa 7,500, imebaki shilingi ngapi hapo? Issue ambayo hata sio ya kwako, ni ya mwenye nyumba.
kabisa.
Lakini pia kuna kitu kingine ambacho nilikuwa nakiona leo, nilikuwa nafuatilia sana kwenye mitandao ya kijamii. Wananchi wana hasira sana na kodi. Unanielewa? Yaani hata iongezeke shilingi 100, wananchi wana hasira sana na ulipaji wa kodi.
Yeah.
Na moja kati ya sababu kubwa, naweza ikawa moja tu, ni pale ambapo wanaona pesa hizi za kodi zinazokusanywa, yako baadhi ya maeneo unaona ni pesa ambazo zinaenda kupigwa pia. Unanielewa? Ukisikiliza ripoti ya CAG, hizi si kodi ambazo tunalipa.
Yeah.
Kimsingi hii ni kodi ambayo tulipaswa kuifurahia, kwa sababu kulipa kodi kwa nchi yako manake unaenda kuchangia maendeleo, miradi ya maendeleo iende ikakamilike.
Maendeleo ya taifa lako.
Ndio msingi mkubwa wa wananchi kulipa kodi. Yaani sisi kulipa kodi lilipaswa kuwa jambo la kufurahia, kwa sababu tunaenda kupata service kama wananchi.
Yeah. Usifeel maumivu, usifeel maumivu kuilipa ile kodi.
Yes,
Atakuwa uwe proud kwamba nalipa kodi.
nalipa kodi, nachangia nchi yangu niende nikapate huduma.
Yeah.
Serikali inakusanya hii kodi kwetu sisi sote ili ikatuhudumie. Lakini ukisikiza ripoti pia bado kuna pesa zinapigwa. Baadhi ya miradi ukiona haikamiliki, kuna watu wanakula pesa. Ndio maana wananchi hata ukiongeza 500,
Tayari.
yani haya makelele yanayopigwa ni kama wananchi wana hasira kwamba hizi pesa zinazochangwa kuna namna hawaamini kwa 100% kama zinaenda kwa ajili ya kuwaletea maendeleo. Kwa kuna mahali serikali lazima wawe wakali, na hasa kwenye fedha za kodi za walipa kodi zinazotumika vibaya kwa baadhi ya watendaji ambao sio waadilifu, sio waaminifu, kuwawajibisha hawa watu na kusimamia kodi ya Watanzania ikafanya mambo ya Watanzania. Mimi nimeona ukali, nikawa najiuliza hivi kimahesabu hii hela iliyoongezeka kwa siku ni kama shilingi ngapi?
Watu wameamka. 500.
Unaona kama 500 600 hivi.
Kwenye 1,000 imeongezeka 500. Kwenye 5,000 imeongezeka 2,500 ambayo ni 7,500.
Unajua
Unaona hiyo pesa sasa iliyoongezeka, lakini unaona hasira za wananchi.
Yeah, sio kubwa. Yeah.
Adela, kinachotokea sasa hivi ni awareness tu. Unajua
Yeah, ambayo anatakiwa endelee kuitoa mara kwa mara.
zamani wananchi wengi walikuwa wanajua pesa ya serikali ni ya serikali. Hawakuona linki ya pesa ya serikali na kodi zao. Sasa third world, huku dunia ya tatu tunapata shida sana kuona kule Scandinavia, Marekani, watu wanalipa sana kodi. Wanaona linki kati ya maendeleo na kodi. Huku mimi ninakoishi hapa hapa, hii mnasema posh areas ya sijui Mbezi, Goba, wapi wapi wapi. Mvua ikinyesha hapa sasa hivi nina mawazo.
Unafikaje nyumbani?
Crown yangu inakwama.
Itakuwaje huko barabarani?
Itakuwaje? Yaani barabara hii watu wana maringo mengi, maringo haya iko main road tu hapa. Hii hapa kwa Zena hapa mpaka huko. Ukichepuka tu kuingia hivi, mvua ikinyesha huko. Linki watu hawaioni kati ya maendeleo na kodi zao. Sasa zamani watu walikuwa wanajua pesa, yani kodi wanazokatwa, walikuwa wanaona kama vile nani.
Zile.
Lakini sasa hivi wanajua kwamba ndio hizo ambazo zinanunua V8. Wanajua kabisa kwamba ndio hizo zinakuwa abuse. Ndio.
Lakini Edo, kama umesikiliza taarifa vizuri, maana utanisaidia kama nimesikiliza vizuri kilichozungumzwa na afisa uhusiano kutoka TANESCO.
Yeah.
Juzi hapa mkurugenzi, kaimu mkurugenzi, juzi tulikuwa na afisa pia kutoka TAMISEMI kuhusiana na parking.
Kaimu mkurugenzi. Kaimu mkurugenzi. Yeah.
Parking za mwaka mmoja, miaka miwili iliyopita zimekuja kukusanywa ghafla, yani this year. Tuseme kwamba ile kodi hatukuwa tunastahili kulipa, tulitakiwa tulipe, lakini hatukukusanya mwaka mmoja, miaka miwili.
Tunatakiwa tulipe. Yeah, kwa utaratibu ambao umewekwa.
Tumekuja kuikusanya sasa hivi.
Ghafla.
At par.
Na hii ya TANESCO nayo ilitakiwa kuongezeka, ilitakiwa lilipo lini?
La mwaka jana 2023.
Si unanielewa ninachokisema Edo?
Ambao sasa hiyo unajua ya TANESCO imetokeaje?
Nimeelewa.
Kama wakati huo ambapo wewe ulikuwa umeshalipa Tayari muda wa kulipa ulikuwa umesha nani deni ongezeko halijaongezeka, ina maana inaonekana ulikuwa unadaiwa. Kwa hiyo inawezekana wao ulikuwa umeshalipia wakati huo bado haijapita.
Kwa hiyo Oscar unataka kusema hii ni kampeni maalum, miradi mikubwa sana tulianzisha ile.
Kwa hiyo inaonekana ni deni la nyuma.
Mimi nimepata tu wasiwasi, najaribu kukumbuka parking si tunadaiwa ina muda gani tulipewa hapa ufafanuzi?
Hiyo ya parking, hiyo parking nakuelewa.
Ni kama miaka miwili hivi ilikuwa haijakusanywa, si ndio? Okay, na ili deni saizi tunalolipa la
La pango la mwaka jana ile.
Kwa nini mwaka jana hatukulipa?
Wakati unalipa ilikuwa bado haijaongezeka, ile ongezeko halijaingia kama umemsikia vizuri.
Wakati nina
Ongezeko halijaingia, yani haijapita.
sasa hilo kosa la nani?
Ni la kwao, lakini si unatakiwa ulipe. Furahia kulipa kodi Edo.
Jana na leo. Jana na leo.